Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Korea, tunafahamishwa kwamba wanajeshi wa Korea Kusini walifyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka kimakosa, jeshi la Seoul lilisema Jumanne. Tukio hilo lilitokea katika eneo lisilo la kijeshi DMZ siku ya Jumapili, linajiri huku mvutano ukiendelea kuongezeka kati ya mataifa hayo ya Korea. Kundi dogo la wanajeshi wa Korea Kaskazini lililokuwa limebeba vifaa vya shambani ikiwemo shoka liliingia Korea ya Kusini saa 12:30 kwa saa za huko, jeshi la Seoul liliripoti. Walikuwa miongoni mwa watu 20 waliokuwa katika eneo la mpaka wakati huo. Walirudi nyuma mara tu baada ya Wakorea Kusini kufyatua risasi za kutoa onyo. Katika siku za hivi karibuni, Kaskazini ilipeperusha mamia ya puto zilizojaa taka kikiwemo kinyesi hadi miji ya mpakani kusini. Seoul ilijibu kwa kutangaza propaganda na muziki wa K-pop hadi kaskazini kwa kutumia vipaza sauti. Wanaharakati pia wamerusha puto za propaganda kuelekea kaskazini. Hakukuwa na harakati mashuhuri kutoka kaskazini mwa DMZ baada ya wanajeshi wake kurudi Jumapili iliyopita, jeshi la Seoul lilisema. Ndani ya eneo la mpaka mimea imeota na alama za mpaka zimefichwa, hakuna njia na walikuwa wakipita kwenye miti iliyokuwa, ilisema. Siku ya Jumatatu, dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, Kim Yo Jong, alitishia Kusini kwa makabiliano mapya ikiwa itaendelea na matangazo ya vipaza sauti na iwapo haitawazuia wanaharakati wake kutuma puto. Desemba mwaka jana, Bwana Kim alisitisha juhudi zote za kuungana kwa amani na Kusini, akiishutumu Seoul kwa uadui kuelekea kaskazini. Tangu wakati huo, Kaskazini ilibomoa mfano wa mnara wa kuunganisha huko Pyongyang na kumaliza mawasiliano yote na Kusini. Mapema mwezi huu, Korea ya Kusini ilisitisha kile kilichosalia cha makubaliano yake ya kijeshi ya mnamo mwaka 2018 na Kaskazini, ambayo yatairuhusu kuanza tena mazoezi na shughuli za propaganda kama vile matangazo ya vipaza sauti. Korea Kusini ilikuwa imesitisha kwa kiasi makubaliano hayo Novemba mwaka jana kufuatia Korea Kaskazini kurusha satelaiti ya kijasusi. Katika miezi ya hivi karibuni, Seoul iligundua wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wakitega mabomu ya ardhini kwenye mpaka na kukata reli kuelekea kusini. Wanajeshi wa Korea Kaskazini pia walionekana wakiweka vituo vya ulinzi ndani ya DMZ. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.